Kumbuka siku moja kuna harusi moja ya kwenye familia ilifanyikaga hapo kwenye ukumbi wa Green Light. Tumeenda pale, nina vinauli vya kutupeleka na kuturudisha 500 500. Kumbe tunaenda kutoka usiku sana, tunafika Segerea, daladala zimeishaisha, bajaji zimeishaisha, tunakuta kuna kigari fulani mtu amekipaki pale anawasubiri wa usiku usiku, asema 1000 moja. Tulikosa 1000, tulitaka kulala pale Segerea. Tunatoka kwenye harusi ya familia. Ndakatokea ndugu yangu mmoja na watoka kwenye harusi, ndakaja kunisaidia pale. Na yule ndugu hamjui Mungu, na siku zote anatuambiaga hiyo, huyo Yesu wenu huyo mnayemwamini huyo, subiri mtakuwa maskini. Siku hii ananilipia nauli mimi na mke wangu, naibika sana, ananisonya kweli kweli. Naibika sana lakini nikainamisha kichwa nikasema basi nitafanyeje? Sina la kufanya, lakini Yesu atabaki ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu katika yoyote, Mungu alinipa roho ya ujasiri. Sikuwahi kuwaza na kusema kinywani mwangu nimwache Yesu au niache kuhubiri Injili. Na siku zote nimekuwa jasiri na shujaa pamoja na mke wangu. Kwa katika maisha hayo Dar es Salaam hayo hapa tukaishi na penyewe kwenye maisha ya namna hiyo kuanzia 2019 tukaja 2020. Hapo chapati nilishaacha. Sasa nimeshika kuhubiri Injili. Ikafika wakati nikasema sasa nitafute ukumbi, nitafute sehemu niweke kanisa. Hawa tuna wahubiri wengine niwaelekeze kanisani. Na tapatapa hivi kwa, yani sina msimamo kamili kwa ajili ya umaskini. Hakuna kitu kinachouma kama umaskini na njaa. Yani hakuna maumivu makali na mabaya sana kama umaskini na njaa. Kuna mtu ukimwambia umaskini, mwingine anaweza akawa ana 100,000 ndani ya nyumba anasema mimi ni maskini. Hapana. Kuna watu ambao wanaitwa maskini, mafukara. Yaani 10,000 yeye kuipata ni ndani ya miezi 6. Huo ndo unaitwa umaskini tena uliokisiri. Ndio sisi tuliopitia. Ndani ya miezi 6 bajeti yetu kwa wiki nzima ni shilingi 1,000. Kipate 1,000 pesa za Tanzania.
Pesa za Tanzania.
Ukipata 1,000 ni kama umepata 100,000. Tukipata 1,000 na mke wangu tunakaa hapo, tunaanza kuulizana na mke wangu tununue nini? Tunapiga bajeti, ukinunua mchele hapa, mchele shilingi ngapi? Hautoshi. Na hapo njaa inauma, tunatakiwa kula, kununua mchele, wali wa kutosha. Na jambo la kushangaza mke wangu, siku tulipokuwa tunabananisha viela, ukienda kununua tunanunua kilo 1.5. Kilo 1.5 ni familia kubwa inayokula kilo 1.5, lakini sisi wangapi hawa wawili na hivi vitoto vidogo sana tunapika kilo 1.5, alafu mke wangu akienda kupakua ni kama vile kuna mkono mwingine unapakua, chakula kinaisha kwa sufuria. Na sio kwamba mke wangu kalia huko. Kwa sababu gani? Anapika na mimi nikiwa hapo hapo, si njaa inauma, tunasaidizana. Yeye anapika, mimi naosha vyombo, ili chakula kiiva haraka, na kikiiva asiwe na shughuli nyingine akapakua haraka haraka. Kwa anapakua nikiwepo hapo, sio kwamba kalia huko, ila chakula kinaisha kwenye sufuria kama vile kuna mtu mwingine anapakua pale. Akiweka kwenye sahani tunaenda kula. Tukila tunamaliza kilo 1.5, tunabaki tunadai change. Hatujashiba. Hadi wachai haumo. Kwa hiyo inabidi tujibane, tuwabakizie watoto. Tusipowabakizia watoto cha asubuhi hole wetu. Ili tubakize wachai na wakwetu mpaka tupike kilo 2, na kilo 2 hizo ukibaki wachai ni ula ambao haututoshi. Tunaenda kula vijiko viwili viwili asubuhi.
Tunaenda sasa. Umaskini kwa kweli mimi ninaousimulia hapa sio umaskini wa mtu anaosema mimi ana 50,000 ndani ya nyumba ameiweka kwenye mfuko, ameiweka pembeni, ana laki, ana laki mbili ameziweka pembeni, anasema mimi ni maskini. Hapana, sio huo mimi nauzungumzia. Mimi nazungumzia umaskini ambao umekisiri kabisa. Yaani bajeti ya wiki ni shilingi 1000. Hiyo ndo bajeti ya wiki. Mnaenda kununua, tunanunua yale yanaitwa maspadipu. Sijui wengine wanajua kwa jina gani, lakini yale machemikora, chemikora ile, zile ndio tulikuwa tunaenda kununua. Nyingine zimetengenezwa ni kama Pepsi, nyingine kama Fanta, zina ladha ya hivyo, tunaenda kununua hivyo, ndo tunakoroga tunakunywa sisi. Hiyo kwenye maisha ndio ilikuwa soda yetu ndani ya miaka 6, ndio ilikuwa soda yetu sisi. Hiyo ndo ilikuwa kinywaji chetu, maziwa. Watoto wangu mimi walikuwa wajui maziwa, hawakujua maziwa. Ashukuriwa Mungu. Wewe unayekunywa maziwa unampa mwanao maziwa alafu unasema ni maskini. Hapana, usimkufuru Mungu. Mwanao anaweza kupata maziwa mara 2 kwa wiki, mara 3 kwa wiki, na kauji kaulezi, alafu unasema Mungu ameniacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Yaani wewe uko juu. Uko juu. Sisi watoto wetu walikuwa wajui maziwa wala cha uji wala cha, yani hawajui chochote kizuri katika maisha yao. Wao watoto wetu sisi ni kunywa masupadipu. Supadipu ilikuwa ni gharama zake ni shilingi 100. Kwa hiyo tunanunua, tunaenda kununua hapo supadipu mbili, tunatengeneza jagi za kutosha. Kwa hiyo supadipu ikawa ndo maziwa ya watoto wetu, na ndo ikawa chai ya watoto wetu. Bila supadipu sisi watoto walikuwa hawawezi kutulia. Ikiletwa hiyo ndo mtoto anasema kwa kweli hapa tumekunywa. Kwa katika hali hiyo watoto wetu sisi wakaamka wanajua kwamba supadipu katika maisha yao ndo maziwa. Hata ulipokuwa unaleta maziwa mtoto anaweza kuiangalia hivi, anakuuliza hivi haya hivi ni vitu gani baba, ni vitu gani hivi? Wamekuja kujua maziwa, tumeanza kuwafundisha. Mtoto wetu wa kwanza amekuja kujua nyama ni nini, tumeanza kumfundisha ajue nyama, ajue maziwa. Walikuwa wanajua supadipu ndo chai ya maziwa, ndo uji. Walikuwa wanajua chumvi ndo nyama katika maisha yao, au na mchicha au mana Chinese. Mwana wa Mungu, una neema bado, una neema ya kula nyama. Unasema Yesu ameniacha. Bado una neema ya kupata samaki wa 1000, unasema Yesu ameniacha. Kuna watu hawapati. Kuna watu hawapati hiyo nyama, hawaipati. Kwa wiki angalau mara 2 unaweza kula nyama. Kuna watu kwa mwaka mzima hapati nyama hadi sikukuu. Kwa inafika sikukuu tunakosa chakula sikukuu. Wengine wanafurahi, sisi tunaenda kanisani tunatoka ibadani na ni watumishi wa Mungu, tunarudi nyumbani, kama hatujapata muujiza tunaenda kukaa. Kama tumepata kamuujiza ka 2000 ka 5000, tunaenda kwa budget na mke wangu, tunanunua kilo 1 ya mchele, tunanunua supadipu zetu, tunatengeneza jagi za kutosha, anakaanga huo wali, tunaleta wali ule, tunanyosha mikono, tunapiga magoti, tunamwambia Bwana Yesu, Baba asante kwa kuwa imekupendeza tule hivi, imekupendeza tunywe hivi. Tunakula, tunamaliza. Siku imepita sikukuu. Na kwa wengine majirani unakuta anakula vizuri sana na uoni hata wakukuona, uoni hata wakukusaidia kokote, uoni hata wakukutumia chochote. Hiyo siku inapita na hatufi.
Yaani Mungu hatuachi kufa. Unafika wakati unaangalia hali inakuwa tete, unasema hivi kweli hapa tutavuka? Kweli hapa si hatakufa mtu? Hivi kweli hapa si ataondoka mtu? Lakini haondoki mtu. Mungu mwenyewe ameng'ang'ania uhai wako, kama alivyomwambia shetani, akamwambia nenda kamfanye vyovyote vile Ayubu unavyoona unavyotaka, ila roho yake usiguse, uhai wake usiguse. Ndivyo ilivyokuwa na kwetu. Mungu alichokifanya, roho zetu ndizo alizozikumbatia. Uhai wetu aliukumbatia, na uhai wa watoto wetu ndiye aliyoukumbatia tu, usiguswe. Lakini kwa maisha mengine, kwa kweli ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hali ya hatari ya kufa na kuzikwa. Afya zetu ndakazing'ang'ania Mungu zisiguswe. Maisha yetu, uhai wetu ndaliung'ang'ania usiguswe. Lakini kwa habari ya mengine, kula, kunywa, ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida. Tunafika wakati unakosa hadi maji ya bombani, maji ya kwa jirani yanatoka, wanauza shilingi 100 100. Unatafuta shilingi 100 uipati. Uipati. Unawaza kwenda kuomba kwa jirani, mnaanza kuambizana ndani. Unajua ukiwa maskini na fukara hivyo, ukiwaona watu wenye nacho huwa siku zote unawaona wanakudharau, hata kama hajakudharau. Unafika wakati unamuogopa mtu, unasema hawa wanadharau, hawa wanajivuna, wala hata hajivuni maskini. Ungeenda hata kumuomba angekupa. Lakini unaona anajivuna kwa nini? Kwa sababu ya umaskini ulionao, unajiona we ni duni. Nilifika wakati nikaona ndoto yangu imeisha, imekufa. Nilifika wakati nikaona kesho yangu mimi haipo. Nilifika wakati nikaona mimi hata mambo ya kumtumikia Mungu, nimekuwa na ndoto kubwa katika maisha. Nimekuwa ni mtu mwenye maono makubwa, nimekuwa mtu mwenye vision za mbali sana. Akili yangu imekuwa inawaza mambo makubwa. Nilifika wakati nikaona kila kitu kimekufa ndani yangu. Yaani nikaona mimi kesho yangu kwa kweli sio njema. Kwa maisha niliyopitia magumu. Fika wakati nikajikatia tamaa mimi. Nikaanza kama kulaani hata siku ya kuzaliwa kwangu. Kwa nini nilizaliwa? Nikaona kwa sababu ili mtu atoke kimaisha wakati mwingine mpaka awe na watu. Sasa mimi nilijikuta sina hata mtu wa kunitia moyo, sina hata mtu wa kunifariji, sina hata mtu wa kunisaidia, sina hata mtu wa kunishika mkono. Kila mmoja ananilaani, ananilaani, ananilaani. Yaani kama vile vinywa vya watu wote vilikuwa vimeambiwa huyu sasa inatakiwa kumlaani kwa majina yote. Mwingine ananiita mbwa, mwingine ananiita joka, mwingine ananiita shetani, mwingine ananiita, yani kila mmoja. Mwingine anakuja na kuvunja moyo. Akipata habari zake anakuja na kuambia, sasa wewe unafikiria nini? Achana na mambo ya injili. Nenda kahubiri, nenda kafanye kazi wewe. Mwingine anakuja kutukana matusi na kuambia wewe, kutokufanya kwako kazi ndo kuna kukufanya uwe hivi. Sitasahau kipindi fulani kuna baba yangu mdogo mmoja, sitamtaja jina lake, aliniita akaniambia, wewe bwana mdogo, sisi tuna hela, sisi tuna pesa. Ninyi hayo mambo ya ulokole wenu mlioenda kuyaingilia hayo mavyama yenu haya ambayo hayajulikani yametokea wapi, ndio yanayowaponza hayo. Kwa hiyo shauri yako, mimi kama uko tayari nitakushughulikia ni upate hela sasa hivi hapa, nitakupa milioni 10, utapata milioni 10 sasa hivi hapa, utafungua ofisi ya kwako. Akaniambia, lakini sharti la kwanza, achana na mambo ya injili, maana yake ni mwache Yesu. Na ni kweli yule baba yangu mdogo pesa alikuwa nayo hicho kipindi, alikuwa na kampuni zake, uweza alikuwa nao wa kunipa, kwa sababu wapo wengine ambao wamesaidiwa na yeye.
Nikaja nikamwambia mke wangu, Mungu mwanzoni ameniambia maneno matamu. Nikaja nikamwambia mke wangu, Mungu ametuona. Angalia, kuna babangu mdogo ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku akaniambia, sharti uache mambo ya Injili, nimwache Yesu. Nilitoka pale sikusema chochote. Niliondoka nikamuuliza mke wangu, hivi mke wangu, hivi kumwacha Yesu ukapata milioni 10 na kukosa milioni 10 ukabaki na Yesu, lipi jema kwako? Mke wangu alinijibu jibu zuri sana, akaniambia, mume wangu, ni bora nibaki na Yesu nikose milioni 10. Nilimwambia jibu ulilonijibu ndilo limo ndani ya moyo wangu. Tulishikana, tukakumbatiana, tukalia machozi kwa sababu ya maumivu pia ya muda mrefu. Nikamwambia mke wangu, Yesu tunayemwamini bado yuko hai. Biblia inasema Yusufu pamoja na kuwa alitupwa gerezani, pamoja na hayo yote aliyompata, bado Mungu alienda naye gerezani. Kwa katika gereza letu hili hili bado Mungu atakuwa pamoja nasi. Kama ametuacha basi yeye atakuwa ameamua, lakini sisi hatutamwacha, tusimwache. Pamoja na kwamba tunaona siku zetu za kuishi kama vile zinakuwa fupi, tusimwache Yesu. Tukabaki kujishauri hivyo, lakini bado hali haikubadilika kwa haraka hivyo. Tukaendelea na ugumu wetu, tukakosa milioni 10, tukabaki na Yesu wetu. Mimi nikaendelea kuhubiri Injili, natoka huko maisha yanaendelea kuwa magumu. Tumekuja mpaka 2020 mpaka 2021
Na nyumba mlikuwa mmepata
nyumba ya kuishi
na familia
mwaka elfu
mwaka 2020 21, nyumba ya kuishi na familia.
okay, nyumba ya kuishi na familia tulibaki pale pale tulipopata mwanzoni, lakini ikafika wakati na penyewe tukaanza kama kufukuzwa tutoke. Tukaanza kufukuzwa tutoke, na penyewe vitimbu vinakuja hili na kuja hili na kuja hili. Siku nyingine napigiwa simu, wiki hii unatakiwa kuondoka. Tunaondoka, tunaenda wapi? Hatuna pa kwenda. Tunajishauri tufanye nini? Tunapiga tu magoti, tunaomba. Mimi kufunga siachi, lakini hapo hapo kuna mifungo ambayo ni ya lazima ya kushinda, ya kukosa chakula ambayo si rasmi. Lakini kufunga siachi, naendelea kufunga, kumlilia Mungu, kumsihi Mungu, Baba nisaidie na familia yangu, nitafanya nini? Nitaipeleka wapi? Nimepewa notice, sina hata mia, hatuna kazi, hatuna biashara, tapeleka wapi familia yangu hii? Hawa watoto nawabeba nawapeleka wapi? Na ni watoto wadogo, nimewazaa mfululizo, tumewazaa mfululizo, tunaenda kuwaweka polini. Basi Mungu hapa anatutetea tetea ndani ya siku chache. Mwenye nyumba baadaye atakuja ataangalia tu sisi tupo tumejikunja, atatupa, atatuongezea. Tuambia sasa, jipange ndani ya miezi miwili. Miezi miwili ikiisha, yani akimaliza tu ni kama vile amefungulia shida nyingine. Miezi miwili inaisha, hatuna hata senti, bali inazidi kuwa ngumu. Hatuoni pa kutokea. Kwa maisha yanaendelea hivyo mpaka tukakaa pale, tukakaa kwa ile siku zikaendelea kuwa nyingi kwa habari ya kuishi pale katika nyumba. Kwa tukaendelea 2020, 21 tukiwa kwenye shida hizo hizo. Nikaanza sasa, kuna kipindi Nikaenda nikatafuta mahala pa kuweka kanisa, nikaanza kufanya kazi. Nikapata kiwanja. Kiwanja nilichokipata ni cha bure, kilikuwa cha bure, hakikuwa cha kukodi. Lakini changamoto ikawa ni kupata fedha za kujenga hema. Nitazipata wapi?
Ulikipataje?
Nilikipata hicho kiwanja kilikuwepo tu, nikaulizia ulizia kwa watu mwenye kiwanja hicho akanielekeza ni fulani. Basi nikaelekezwa na fulani atakuwa na namba zake, nikazipata, nikampigia simu, nikamwelezea mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa na Mungu kuhubiri Injili ya Bwana Yesu, watu waokoke. Basi nahitaji kujenga kanisa, natafuta mahali pa kuweka hema la kanisa. Nimeona eneo lako hapa, naomba unipe ili eneo niweke hema la kanisa, lakini sina hela. Nikamweka wazi na nikamwambia ukweli ulivyo na nikajiweka wazi kwake. Basi yule mtu hakuwa na moyo mgumu, akatoa kile kiwanja. Na nikaja kugundua baadaye kumbe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Akatoa kile kiwanja, nikaanza kujenga pale kanisa. Nimejenga pale kanisa katika mazingira magumu sana.
Ulikuwa wapi?
Hapo hapo Bonyokwa nilipo, kwenye mazingira ya Bonyokwa. Watu wa Bonyokwa, wachungaji wengi sana wa kule, hakuna asiyenifahamu. Na mpaka wakanibatiza jina la mpambanaji. Wakazidisha juu ya kamanda, wakasema mpambanaji. Nikaanza kutafuta hela kwa jinsi ipi? Kwa staili hii nikaanza kuingia mtaani, nikatengeneza fomu mimi mwenyewe, nikaenda stationery, nikachukua fomu zangu, nikaingia mtaani, nikaanza kuomba mchango. Kaomba mchango huko mtaani, nikaanza kukutana na changamoto. Mwingine unamuomba mchango, anakuuliza maswali magumu alafu anakufukuza. Basi abeba fomu yako naondoka. Wengine wakatoa. Wakatoa, kwa kweli watu wanatoa. Kile kinachotolewa nyumbani hapo sina chakula, inabidi nisimame kwa uaminifu, kwenye uaminifu kumtumikia Mungu. Zile pesa zinazotolewa ni za kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nikifanya mistake inabidi hizo pesa ziende kununua chakula. Nyumbani hamna kitu. Kwa hiyo ikabidi nisimame kwenye uaminifu. Zile pesa napozipata, nimepata 10,000 naenda kununua mlunda. Napata 5,000 naenda nanunua mlunda. Napata 20 naenda nanunua mlunda. Ni mirunda ni ile miti ya mikaratusi ile inatengeneza nguzo unapojenga kwa ajili ya kujengea hema.
Mlunda ni nini?
Ndio inaitwa mirunda huku Dar es Salaam. Kwingine nadhani itakuwa na jina miti au na jina lingine. Ndio inaitwa mirunda. Kwa hiyo ndio nikaa naenda kununulia hiyo miti, hizo nguzo kwa ajili ya kujengea kanisa na mbao mbao, na kusanya kimoja baada ya kingine, alafu nikishakusanya naweka kichwani. Sina hata za kubebea kwenye pikipiki, hata kama ni safari ya wapi, naweka kichwani naondoka mpaka ninapoenda kujenga hema. Narundika pale. Hema lile nimelijenga mimi kwa mikono yangu, sina hata hela ya fundi. Kuna vifito ilitakiwa niwe naenda kuvikata, naenda kwenye vichaka huko nakata vifito, nafunga mizigo na beba kichwani na kuja kujenga kanisa. Nikajenga kanisa pale, nikamaliza, nikapata vimfuko fulani, vimfuko mfuko hivi vigunia gunia, nikawa na vichana na chana, nikanunua sindano zile za kushona mikeka, nikanunua na zile kamba uzi za kushona viatu, nikawa na vishona na shona ili viwe maturubai kwa ajili ya kuzungushia hema la kanisa. Kwa nikawa nashinda hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mke wangu akaanza kupambana nyumbani, tukapanga na mke wangu, we anza kupambana watoto wapate chakula.
Fanya hivi, wewe nenda tu mtaani unaomba hata kazi ya kuosha vyombo. Hapa tuko hapa hapa Dar es Salaam sasa, mtaa wa Kisukuru na Bonyokwa. Ambia omba hata kazi za kuosha vyombo kwa mtu. Ukipata 500, ukipata 1000, wapikia watoto chakula. Mimi cha kwangu kisipopatikana, we niache tu. Nikawa namtania mke wangu, namwambia mke wangu, mimi Mungu amenipa roho ngumu ya kutokufa mapema, ya kutokufa haraka. Kwa nikishinda njaa na nikalala njaa, wewe sitakufa, sitakufa. Wewe nenda kale na watoto, nini mkila, mimi huku niko kwenye kazi ya Mungu, itakuwa furaha kwangu. Nikawa namtia moyo hivyo, lakini namtia tu moyo, sio kwamba ndani yangu njaa sisikii. Kwa akaanza kupambana mke wangu huko, anapambana yeye, anapambana kule na chakula, watoto, anaomba vikazi, kuosha masufuria watu, kuwafulia watu nguo, wadekia ndani ya nyumba ili tupate chakula, maisha yaende. Mimi huku nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikawa nashinda pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Naamka usiku wa manane saa 10 naenda kwenye maombi pale kwenye kile kiwanja, naomba mpaka saa 1. Ikifika saa 1 nabadili nguo, naingia kwenye kazi. Nafanya kazi pale, nakaa kwenye jua kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Niko pale. Chakula kikipatikana nakula, chakula kisipopatikana nabaki hivyo hivyo. Nabaki hivyo hivyo bila hata kula. Namwamini Bwana Yesu, nikalisimamisha hema, tukaendelea pale na ibada. Ibada ikaendelea pale, kazi ya Bwana ikaendelea. Nikawa natoka hapo pia naenda kuhubiri Injili mtaani. Natoka narudi nyumbani, tunaendelea kupambana hivyo na maisha na maisha na maisha. Imefika hiyo sasa ni mwaka 2020 mpaka 2021. Imefika hiyo mwaka 2021, tukaendelea hivyo na hubiri Injili tu. Ghafla, kwa sababu kiwanja kile sio changu, nikaambiwa mwezi wa 12 mwaka jana 2021 kinahitajika. Nitafanyeje? Nitakwenda wapi? Kumbuka hapo nishafungua sehemu nyingine nyingine naondolewa. Yaani hapo nishafungua sehemu kama tatu mfululizo. Nafukuzwa, baada ya siku nafukuzwa. Kwa hiyo kanisa linasambaratika kwa sababu sina hela, sina mahali pa kuweka kanisa. Narudi nyumbani, tunabaki kupiga magoti kumlilia Mungu. Lakini kwa sababu tuna wito ndani, tunabaki tu tumebeba wito tulionao, mzigo tulionao ndani. Ni kazi ya kuwahusisha tu mchungaji wangu, nampigia simu, baba nisaidie tu maombi, kwa sababu na yeye uchumi wake ulikuwa sio mzuri, ananisaidia tu maombi, kunitia tu moyo, ananitia tu moyo. Kwa kweli Mungu ambariki sana mchungaji wangu, kazi aliyoifanya kwangu ni kubwa, ni kunitia moyo, ni kunitia moyo. Basi aliposema kinahitajika kiwanja, tukaona mwezi wa 12 unasogea, unakaribia, unakaribia, unakaribia. Sasa tutafanyeje? Ghafla akaja mchungaji mmoja rafiki yangu akaniambia, bwana, kuna mama fulani ni mtumishi wa Mungu, sitamtaja jina, ana huduma lakini huduma yake ni kama haipo na amezeeka na ni mgonjwa, alafu ana usajili. Unaweza ukamfaa wewe ambaye una eneo. Unajua umaskini bwana unakuingiza na mahala ambapo kuna hatari. Kwa sababu ya mzigo unaokuwa umeubeba ndo unajikuta umeshaingia kwenye hatari. Akaniambia ana usajili lakini pia ana eneo, kwa unamfaa, mnaweza mkafanya wote kazi ya Mungu. Yeye anataka mchungaji ambaye ana wito, ana mzigo wa kazi ya Mungu, ana maono Yeye anasema huduma ishamshinda. Kaambia basi twende tumuone, tukaenda tukamuona yeye, mazungumzo yakawa mazuri. Mwisho wa siku tukaingia kwenye mkataba wa kufanya pamoja kazi ya Mungu, kwa sababu kule muda ulikuwa umeisha, kabidi eneo la watu nikalikabidhi kwa uaminifu. Kampigia mwenye eneo, baba, Mungu akubariki sana, nimepata eneo lingine. Mungu akubariki, Mungu akutangulie. Nikaenda kule tukaanza huduma. Kwa kweli tukaanza kwa nguvu kubwa, nikakuta pala hamna mshirika hata mmoja, huduma kule ilikuwa ishagoma. Tukaenda pale pakachangamka, injili ikaendelea. Hiyo ni mwaka jana sasa, mwezi wa 9 2021, tulipoenda sasa kuungana na huyo mama mtumishi wa Mungu ili tufanye wote huduma. Kwa tulianza huduma yetu vizuri sana pale, sikukuta mshirika hata mmoja, pamoja na kwamba wao nilipata taarifa kwamba walikuwa wameanza muda mrefu sana, na nilipokuja kuangalia usajili wao wamesajili tangu mwaka 2009, lakini sikukuta huduma. Huduma sasa ndo ikawa imeanza pale, ikawa na nguvu sana ndani ya muda mfupi. Mwisho wa siku ikiwa imefika 2022 mwezi wa kwanza, yule mama, kumbe mimi sikujua alikuwa na mambo yake, alikuwa na migogoro na watoto wake katika familia, ambayo migogoro hiyo kumbe ilikuwa ni ya muda mrefu. Na kwa sababu huduma kanisa, kiwanja kilikuwa ni pale pale nyumbani na kanisa limejengwa pale, ndipo tupokuwa tunaendeshea huduma. Migogoro hiyo ilianza, ilikuwa ni ya maeneo baina yake na watoto wake, na maeneo hayo hayo ambayo hiyo migogoro ilikuja kuiathiri hiyo huduma pia. Baada ya mimi kuanza sasa kuingilia kati kumshauri mama mtumishi wa Mungu asikubali kuwa na migogoro na watoto wake inayohusiana na mambo ya maeneo na mali, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Sasa katika kuanza kumshauri, alianza kuniona kana kwamba nimeanza kumuingilia kwenye mambo ambayo hayanihusu. Lakini mimi nikajua kwamba namshauri kama watumishi wa Mungu kwamba sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwa na ushuhuda mzuri kuanzia katika familia zetu, ndipo tuje kanisani, ndipo tuje kwenye jamii pia. Lakini yeye haikumfurahisha katika ushauri ambao nilikuwa namshauri, akafanya vita kali sana, akaanza kunifanyia vita. Sasa katika hiyo vita bado nikaiunganisha kuwa ni vita moja ile ile ambayo nimekuwa nayo miaka yote ndani ya miaka 6. Katika hiyo vita, wakati tumeelewana tufanye pamoja kazi ya Mungu, kila kitu nilikuwa nimekabidhiwa mimi, vyombo vya muziki, mpaka usajili wa kanisa, mali zote za kanisa. Kwa kweli nikuta na baadhi ya mali za kanisa. Mwisho wa siku niliona tu naanza kudaiwa kila kitu tulichokuwa tunatumia kanisani. Baadaye nikaja kuona naletewa askari polisi kukamatwa, nikapelekwa kituo cha polisi. Kufika kule kuoji shida ni nini, mama anataka mali zake, vyombo vya mziki, viti vya kanisa na vitu vingine. Basi nikahoji kwa hiyo kanisa, mbona mimi sina taarifa yoyote? Kwani mama tumefanyana nini? Kwani mama mimi nina mgogoro naye? Mbona mimi sina mgogoro na mama? Oh, anataka vitu vyake. Basi hamna shida kama anataka vitu vyake, lakini Nataka nimhoji mama, mama nini? Basi nilipomuuliza mama, mama akaniambia mimi nataka vitu vyangu kwa sababu huwezi kuniambia ni achane na migogoro na watoto wangu ya kunyang'anyana mashamba na mali wakati mimi nadhulumiwa. Nikasema ndo hilo. Okay, hamna shida mama, kwa sababu wewe umetaka migogoro na sisi ni watumishi wa Mungu, basi vitu vyako hivi hapo. Kwa baada ya kurudisha vile vitu, nikaja kushangaa kitu siku moja nilikuwa nimealikwa Dodoma kwenye semina, narudi Dar es Salaam nakuta kanisa limevunjwa lote, nimedondoshwa chini. Na pale lilipokuwa kanisa nilikuta imejengwa fensi ya bloko kabisa, kanisa likawa halipo tena. Lakini vita hii nikaihusisha kwenye ni moja na vita ambayo nimekuwa nayo. Basi mwisho wa siku ikanibidi niwe mtulivu, niwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Kaambizana na mke wangu, tukaambizana tuendelee kumwangalia Mungu. Pia kanisa likasambaratika. Na pale kwa tukawa tunaona vita kubwa sana kwa upande wa uchumi na upande pia wa huduma. Tukawa tunaona vita kubwa sana. Kila tunapofanya hivi tunashambuliwa, tunaona kuzimu kuko mbele yetu na kumepania kutumeza. Na lengo na makusudi ya shetani tuliokuwa malengo ya shetani na makusudi yake tuliokuwa tunayaona hapo ni kwamba tufike wakati tumwache Yesu, tufike wakati tuache wokovu, tufike wakati tunyoshe mikono tuseme hatutamtumikia Mungu. Ilifika wakati nikaanza kuugua magonjwa. Hiyo mwaka 2021 kuna ugonjwa ulinipata ambao sikuwahi kuugua kwenye maisha yangu. Nikaenda hospitali, kila napoenda wanapima sina magonjwa. Nikilala naumia, nikisimama naumia, nikikaa naumia, na kuwa kama vile kuna mishale inanichoma kila kona ya mwili wangu. Nikawa nateseka sana. Ule ugonjwa ukinipata sasa hivi ndani ya saa moja nishakuwa mweusi, nimekonda kama vile nimeugua miezi miwili iliyopita, nimelala chini. Na nikawa nachoka sana, nikapimwa magonjwa yote, sina ugonjwa wowote. Tukabaki kwenye maombi, tukapita, tukawa tunajiuliza ni nini kinachotokea, lakini yote yakawa yanatokea tumwache Yesu. Ila hatukuweza kumwacha Yesu. Tukabaki tunamng'ang'ania Mungu, na tulivyokuwa tunamng'ang'ania Mungu ndivyo ambavyo tulikuwa tunavuka, ndivyo ambavyo tumekuwa tunavuka, ndivyo ambavyo Mungu amekuwa anaweka wepesi, ndivyo ambavyo Mungu amekuwa anaweka wepesi mpaka imefika mwaka 2022. Ilipofika mwaka 2022, miezi ya kuanzia mwezi wa pili, niseme kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ndo tukaanza kuona mwanga wa Mungu kuanza kututokea kwa njia moja ama nyingine. Amina, amina.
Amen. Mpaka sasa hali ikoje?
Mpaka sasa kwa kweli hali sio mbaya kama kipindi hicho, kwa sababu sasa hivi kwa kweli Mungu ni Ebeneza. Yaani mpaka hapa tulipofikia Mungu ni Ebeneza, tuna uhakika wa kula, tuna uhakika wa kunywa. Pamoja na kwamba hatuna vitu vingi, pamoja na kwamba sio kwamba tumepata vitu, kwamba tuna magari, tuna nini, tuna manyumba, hatujajenga nyumba, lakini tuna uhakika wa kula, tuna uhakika wa kunywa. Angalau hata wakati mwingine kujitoa kaangua ka 10,000 ambako tulikuwa hatuwezi kanunua, leo tunaweza kanunua kwa msaada wa Bwana.
Pamoja na kwamba bado tunahitaji maombi ya watu wengi, tunahitaji msaada pia, hasa kwa habari ya Injili. Mimi ndani yangu nimebeba mzigo mkubwa wa Injili. Na maisha yangu mimi ukinikata kwenye damu, damu yangu ni kuhubiri Injili. Na mtu akifika wakati mimi wa kunivunja moyo kwamba niache kuhubiri Injili, yani hapa hatuelewani, au nimwache Yesu. Yani maisha yangu yote ni Yesu. Kama asingekuwa Yesu mimi kwenye maisha yangu nisingekuwepo mpaka leo. Vita niliyopitia ni kali sana. Ilifika wakati naanza kusikia sauti za kuzimu zinanisemesha, kunizomea. Yesu wako yuko wapi huyo unayejidai naye? Kila siku najidai na Yesu. Na Yesu, yani nilifika wakati namuona shetani kabisa mbele yangu, namuona kabisa. Nilikuwa naweza kufika wakati nimekaa hapo, tumekaa na mke wangu, lakini mimi naona kitu kingine kabisa kinakuja mbele yangu, kinaanza kunisemesha. Huyo Yesu wako unayejidai naye, mbona hatumuoni? Shauri yako, endelea tu, wala hata sio ndoto, sio nini. Inafika wakati akili yangu inavurugika, napoteza hadi kumbukumbu, najiona mimi, yani hata sio mimi. Kwa nafika wakati najiona mimi kwenye mwili wangu kama vile kuna watu wawili. Najiona mimi niko nje ya mwili wangu, alafu kwenye mwili wangu kama vile yani sio mimi, sijielewi kwa hali ambayo nilipitia. Nilifika wakati mgumu sana, lakini namshukuru Bwana Yesu hapa nilipofikia. Mungu ni Ebeneza. Visasi nilikuwa na vingi ndani ya moyo wangu. Watu waliokuwa wanatusema vibaya, watu waliokuwa wanatuzomea, ilikuwa inajengeka visasi ndani yangu. Ilikuwa inajengeka visasi ndani yangu. Na waona wale watu kana kwamba ni maadui. Ashukuriwe Bwana, moyo wangu umeshapona. Watu wote nishawasamehe, asihesabiwe hatia mtu yeyote. Asihesabiwe hatia mtu yeyote. Hakuna mtu aliyenifanyia jambo baya hata mmoja. Ilibidi yanipate haya ili Yesu atukuzwe. Ilibidi niyapitie haya ili Yesu Kristo atukuzwe. Injili ya Bwana mkini ndo injili ya Bwana niliyotumwa kuihubiri itakaa vizuri. Na ili nifike mahala ambapo natakiwa kufika, Mungu aliona mkini nipitie haya. Nipitie haya. Na bado kuna changamoto nyingine kipindi namchumbia mke wangu, kuna changamoto hapo pia ilitokea. Na yenyewe ilikuwa ni ngumu, ni simulizi ambayo ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Shetani aliinua vita. Pamoja na kwamba hii inahusiana na kwao na mke wangu, lakini mimi siweki kwa upande wa ndugu wa mke wangu au wazazi wa mke wangu. Inaiangushia upande wa shetani kwamba shetani ndiye aliyefanya, kwa sababu mtu kama mtu hawezi kufanya hivyo. Ni shetani. Kuna vita ilitokea nisimuoe huyo mwanamke, kwa sababu shetani aliona kwamba huyu ndo mwanamke ambaye atanivusha mimi. Ndio maana nawahusia vijana wenzangu waliookoka, wanaotaka wanawake wema kutoka kwa Bwana, mabinti wanaotaka wanaume wema kutoka kwa Bwana, wanatakiwa kuvumilia, kumtafuta Mungu, kuomba. Mimi niliomba miaka, nalala mapolini, nimelala milimani, naomba, nafunga, namtafuta Mungu. Nimelala kwenye poli la kule Geita kwa kina Magufuli mwaka 2013, 13, 14 kuja mpaka 2015 mwanzoni. Nimekaa kule miaka miwili naomba. Na sio kwamba maisha hapo hicho kipindi yalikuwa mabaya, hapo hicho kipindi maisha yalikuwa mazuri. Lakini nilikuwa naomba, nalala kwenye poli lile na mafisi yote. Nilishawahi kukutana na fisi uso kwa uso, Mungu akaniokoa. Fisi yule sijui kilitokea nini akanikimbia. Alikuwa anakuja kunilalua kiwa usiku, niko polini peke yangu. Kana nalala kwenye ile baridi huku nafunga, ngozi hii ikatoka ikaja nyingine mpya. Kwa nimekuwa naomba na mtafuta Mungu, Mungu akanipa mwanamke huyo, lakini nikapata vita. Tukapata vita kali ambayo na yenyewe ina simulizi yake.
Ina historia yake.
Sawa, tutaisikia wakati mwingine hiyo.
Amina.
Kwa sasa huduma inaendelea
Mpaka sasa kwa mwanga ambao nimeupata, namshukuru Mungu kwamba sasa hivi ninao usajili wa kwangu wa huduma ya kazi ya Bwana Yesu.
na unaendeleaje hali ya kanisa pamoja na mazingira, huduma kufikia?
Amina. Kwa sasa niseme ndo kama naanza, nisemesha ukweli, ndo kama naanza, na nina watu wachache tuko hapo Tabata Bima na tuko nyumbani kwa mtu. Ninao watu wachache, ni watu wazima, lakini ni wachache ndo tunafanya, na nimeanza pale kama fellowship. Kama fellowship, na tunakutana Jumamosi kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi, ni wafanya kazi wameajiriwa, katikati ya wiki hawawezi kupatikana. Tunakuwa na ibada pale za maombi, maombezi, mafundisho Jumamosi, na Jumapili na kuwa kanisani, ambapo ndipo nilipofikia kipindi nimetoka Bonyokwa nimekuja Dar es Salaam kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima kwa Askofu Gwajima. Kwa hapa Dar es Salaam ndiye baba yangu wa kiroho, nampenda sana na namheshimu sana.
Unatamani watu wajifunze nini kupitia ushuhuda wako huu?
Kwa kweli kitu ambacho mimi natamani watu wajifunze ni kumng'ang'ania Yesu Kristo, ni kumng'ang'ania Mungu. Hata kama mtu ukipita kwenye maisha magumu, hata upite kwenye changamoto za aje, hata upite kwenye vita ya aje, umeachwa, umetelekezwa, sijui umeachwa na mume, sijui upate matumizi, sijui watu waliokuwa wanakusaidia wamekuacha, umekosa ada ya shule. Usiende kuharibu maisha yako katika mazingira hatarishi, katika kufanya vitu ambavyo havistahili mbele za Mungu na mbele za watu, kisa unatafuta uweze kufanikiwa. Mshike Mungu hata kama utamng'ang'ania Bwana Yesu, unaona bado maisha yanazidi kuwa magumu, ujui siku yako ya kufanikiwa. Changamoto unayopitia ina majibu ya maisha yako. Mimi nimejifunza vitu vingi kwamba changamoto nilizopitia zimenipa kwanza akili. Sasa hivi akili yangu ni pana sana. Mbili, changamoto nilizopitia zimenionyesha natoka wapi naenda wapi. Sasa hivi mimi nina maono makubwa sana ya kufanya vitu vikubwa sana. Kufanya vitu vikubwa sana, lakini hii yote iliyonisababisha kuwa hivi ni kwa sababu ya changamoto za maisha nilizopitia. Kwa hiyo watu wajifunze kwamba changamoto hazimaanishi kuwa Mungu amekuacha. Vita haimaanishi kuwa Mungu amekuacha. Majaribu hayamaanishi kuwa Mungu amekuacha. Hata ushinde njaa, hata ulale njaa, hata ukose mafuta ya kupaka, hata ukose 100 mfukoni, Yesu Kristo abaki ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huna sababu za kuacha kanisa. Kuna watumishi wa Mungu wengine maskini ambao wanashambuliwa hivyo na kuzimu, wanaacha makanisa na amua kurudi mtaani. Si walaumu, si wahukumu, ila nawatia moyo. Haimaanishi kwamba Bwana Yesu amekuacha. Bado kazi unayoifanya ni njema, hata kama umeshindwa mara ngapi. Endelea kung'ang'ania, ipo siku neema ya Bwana itasimama na wewe, itakutetea, utashinda. Mimi kwa kweli, kwa hapa nilipofikia kulingana na maisha hayo, naona nimeshinda. Pamoja na kwamba bado nahitaji maombi ya watakatifu na bado nahitaji msaada kwa Bwana mkubwa. Amina.
Sawa, hebu tukumbushe unapatikana wapi kwa sasa na watu wanaweza wakakufikiaje?
Kwa sasa hivi niko Bonyokwa.
Bonyokwa iko wapi?
Bonyokwa inahesabiwa upande wa Kimara, lakini pia na Segerea. Ukija Ukiwa Dar es Salaam unapanda magari, gari popote pale hapo magari ya kwenda Segerea. Ukifika Segerea mwisho unapanda pale Segerea mwisho kuna bajaji, kuna magari yanatokea mjini Kariakoo yanakuja Bonyokwa, bajaji zile zinaenda Bonyokwa shilingi 500 500. Unafika Bonyokwa mwisho. Ukifika Bonyokwa mwisho, hapo hapo utapokelewa, utafika nyumbani kwangu ninapoishi, ndipo nilipo. Lakini kituo chetu cha huduma kiko Tabata Bima. Hapo ndipo tulipo. Bado tunamwomba Mungu atusaidie, atupatie pesa tununue eneo la kwetu, ama tupate sehemu ya kwetu ya kuweka huduma, lakini pia tupate vifaa vya kufanya kazi ya Mungu, maana tuna wito, tuna mzigo wa kazi ya Mungu, tuna mzigo wa Injili Mungu aliyotubebesha. Tunahitaji ufike. Ndo maana nimeona nitoe ushuhuda huu ili uwajenge watu wengi pia na uwatie moyo watu ambao wamekata tamaa ya maisha, wanaopitia kwenye changamoto yamkini kama hizi ambazo nimepitia, ama na zaidi ya hizi ambazo nimepitia. Mtu anaweza kutiwa moyo na akaendelea kuwa na imani katika Kristo Yesu.
Sawa, mawasiliano yako?
Mawasiliano yangu 0752 06 02 99, 0752 06 02 99. Hiyo ni namba ya Voda. Tigo ni 06 58 02 14 56, 06 58 02 14 56. Amina.
Jina lako?
Jina langu naitwa Mchungaji Prince Paschal John wa Mrema, na wengi wananifahamu kama Kamanda wa Yesu. Amina.
Basi kufikia hapo tunakuwa tumefika tamati kwa siku ya leo. Mtazamaji na msikilizaji, asante sana kwa kufuatilia. Mpaka wakati mwingine tutakutana tena na mtumishi wa Mungu kwa wakati mwingine kwa ajili ya kusikia mengine ambayo hatukuyasikia katika siku ya leo. Tunafahamu kabisa kwamba yapo mengine ambayo kulingana na muda hapa tusingeweza kuyasikia yote. Kwa hiyo tunakuahidi tukipata nafasi wakati mwingine tutakutana naye tena, ama pia tutamtembelea katika huduma yake, na zaidi ametoa mawasiliano yake hapo, unaweza ukamtafuta ili kuwasiliana naye na kufahamu chochote. Kama unahitaji kuwasiliana nasi Promover TV, mawasiliano yetu ni yale yale ambayo tumekuwa tukiyataja wakati wote, ambayo ni kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Hizo ndo namba za simu ambazo unaweza ukawasiliana nasi kwa ushuhuda, maoni, mapendekezo ama lolote lile ambalo ungependa kutushirikisha, na itakuwa baraka sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, ndimi nimekuwa nyuma ya kamera kwa muda wote hapa, na nikushukuru sana kwa wewe ambaye umefuatilia. Sambaza ushuhuda huu na utabarikiwa sana. Hakikisha pia una subscribe kwenye channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Uwe na siku njema, tutakutana wakati mwingine. Shalom shalom, bye bye.